Inaweza ikawa ni funzo kwa wao baada ya kupoteza mechi ya Simba, kwa sababu ni kama wamekumbushwa. Unajua Yanga ni muda mrefu wamekaa bila kupoteza mchezo kwa maana ya ligi ya nyumbani. Kwa hiyo wamekumbushwa wakati mwingine kwamba football haiko hivyo, yani sio uwezo, sio historia peke yake. Za wao kupata matokeo mazuri au kupata matokeo mabaya ambayo atapunguza pressure kwenye mchezo ambao marudiano. Kwa hiyo nafikiri wao wangeweza kwenda kwa lengo la kuzuia kutokufungwa, wakija hapa wanaweza kuimaliza mechi nyumbani. Ukiangalia Simba pia wanacheza na Wydad Casablanca, ni mabingwa watetezi. Simba ana historia nzuri kwa sababu aliwahi kumtoa Zamalek. Kwa hiyo nafikiri akijipanga vizuri, na kila mtu anafahamu Simba akiwa kwenye uwanja wa Mkapa anafanya vizuri. Ilitokea tu ndani ya misimu minne mitano mechi ya Raja akafungwa, lakini hakuna mtu ambaye alitarajia kama Simba ingepoteza mchezo. Kwa hiyo kile ambacho wamekijenga kwenye uwanja wa Mkapa kinaweza kawabeba, kwa maana mashabiki, uwezo wao, namna ambavyo wanajipanga kuhakikisha kwamba wanaweza kufuzu nusu fainali.
Ukiwa kama kocha huwa unakuwa na kitu gani cha ziada unapoifundisha timu yako inaelekea mchezo ambao pengine hali ya kujiamini kwa wachezaji inakuwa kubwa zaidi ama inakuwa ndogo zaidi? Unamjengaje mchezaji kuona kwamba ule mchezo auendea akiwa kwenye hali ya kawaida na performance iendane na uwezo ambao yuko nao mguuni?
Kwanza ni maandalizi ya timu kama timu kwa ujumla, then unafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wenyewe, namna ambavyo wapinzani wako wanacheza, ulivyotizama video ambavyo unawafahamu, wewe utaipangaje timu yako, kuwavisha majukumu wachezaji, kuhakikisha kwamba wanaenda kutimiza kile ambacho unakusudia. Na kitu cha kwanza ni saikolojia ya mchezaji, kumjenga kwamba kujiamini, akiamini kwamba anacheza nyumbani, anacheza mbele ya mashabiki ambao huwa wanashangilia, wanawapa support ya kutosha. Kwa hiyo naamini hivyo tu vinatosha kumfanya mchezaji kwenda kufanya vizuri, lakini pia kumheshimu mpinzani ambao anacheza naye. Wydad Casablanca ni timu kubwa, kila mtu anafahamu, lakini Simba nao ni timu kubwa kwa sababu imefanya vizuri ndani ya misimu minne kwenye Champions League. Kwa hiyo na wao hata Wydad Casablanca wanaiogopa Simba, hasa wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo naamini kwamba nafasi wanayo, wakijipanga vizuri wanapata matokeo mazuri.
Okay, unafikiri matokeo ambayo Yanga wameyapata kwenye mchezo uliopita dhidi ya watani wao wa jadi yanaweza kuathiri kile ambacho wanahitaji kwenda nacho kule Nigeria, pengine kupata matokeo mazuri?
Inaweza ikawa ni funzo kwa wao baada ya kupoteza mechi ya Simba, kwa sababu ni kama wamekumbushwa. Unajua Yanga ni muda mrefu wamekaa bila kupoteza mchezo kwa maana ya ligi ya nyumbani. Kwa hiyo wamekumbushwa wakati mwingine kwamba football haiko hivyo, yani sio uwezo, sio historia peke yake. Kwa hiyo ule uchungu waliokuwa nao unaweza kwenda kuwasaidia kwenye mechi za ugenini, kuona kwamba kurudisha imani kwa mashabiki wao ni kwenda kushinda mchezo wa ugenini dhidi ya Rivers, kuhakikisha kwamba wanafuzu hatua nusu fainali. Kwa hiyo ni chachu ile ambayo matokeo ya mwisho wamepoteza dhidi ya mtani, hawataki kuonekana wanyonge. Wakienda wakijipanga, naamini wana uwezo wa kufanya vizuri kama watatulia wakijipanga kwa ajili ya mchezo na kucheza ugenini, wanaweza kupata matokeo mazuri.
Kama kocha labda kipi ambacho unapenda kuambia wachezaji wako wanapoenda kucheza mechi kama ambayo Simba wanakwenda kuicheza dhidi ya bingwa mtetezi, lakini pia anaonekana kuwa na ubora mkubwa zaidi barani Afrika kwa sasa?
Mimi nafikiri kila msimu timu inabadilika, kwa maana kufanya usajili kwa baadhi ya wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo kwanza unaanza kuheshimu timu ambayo unaenda kucheza nao, ni timu ya aina gani, namna ambavyo wanacheza, kwa sababu kabla hapo lazima kuna video ambazo unaweza kuwa umezitizama kuona strengths yao iko wapi, udhaifu wao uko wapi, kujua unaingiaje kwenda kufanya vizuri na kujilinda vipi kuhakikisha unapata matokeo. Kwa hiyo Simba naweza kuona pa nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwa sababu wanaweza kutumia uwanja Mkapa, na ukiangalia Yanga pia kwenye mechi za mwisho wamefungwa na Rivers nyumbani na ugenini, lakini this time wametengeneza timu yao, timu yao imekuwa bora, kila mtu anafahamu. Tulizoea kuiona Yanga kwenye inatoka kwenye hatua ya makundi kwenye mashindano makubwa ya Afrika, lakini sasa hivi wamefuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni wakati wao sasa, inawezekana hii ndio chance yao ya Simba na Yanga, ndio chance ya Tanzania pia kuhakikisha wanaenda kuitangaza vilabu vyao, kuitangaza Tanzania, kwa sababu ligi yetu imekuwa ni bora Afrika, kuna nafasi ya 5. Kwa hiyo lazima tuonyeshe kupitia vilabu vyetu ubora wetu uko wapi. Yes.
Unaamini kwenye kuwajaza wachezaji akili ya kisasi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya timu ambayo pengine walipoteza nayo labda kwenye kati za nyuma inaweza kusaidia? Unaamini kwenye hilo?
Mimi nafikiri mpira ni mbinu na sio kuwajaza tu wachezaji, kwamba mchezaji ambaye unamjaza ana hicho kitu ambacho unamtuma akakifanye. Mimi nafikiri ni mbinu ya mwalimu kwenda kukabiliana na mpinzani ambaye yuko mbele yake, ndio kinaweza kuwasaidia kupata matokeo mazuri.
Okay. Baada ile ya draw, viongozi wa Yanga na baadhi ya wachezaji kutaja neno kisasi dhidi ya Rivers United, unaona inaweza kwenda kuwa faida ama ikiwa Ikiwa wanakwenda kuichukulia tofauti ikawa na madhara kwa upande wao, kwa sababu mchezo ni kesho kutwa, kwa maana ya Jumapili.
Yale ni maneno tu ambayo anaweza kuzungumza mtu yoyote, kama ni viongozi au ni mashabiki, kwa sababu wao wanatakiwa, mashabiki wanatakiwa kupata imani kupitia kwa watu ambao wanaongoza klabu na wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo ile ni imani ambayo wamewavisha mashabiki na wadau wengine kwamba tunaenda kulipa kisasi. Kwa hiyo isibaki tu kuwa mdomoni, ibaki pia kwenye maandalizi kwa ajili ya kufanya hicho wanachokusudia.
Kabisa. Ukiwa kama kocha, labda kukaa nje ya majukumu yako ya kila siku kwa muda mwezi, miezi miwili na kuendelea, inakuathiri kiasi gani?
Mimi haijaniathiri kitu chochote kwa sababu kazi yangu ni kufundisha mpira. Inawezekana nikawa nafundisha timu ambayo labda ipo kwenye mashindano, lakini mara nyingi napenda kujifunza, napenda kusoma football kwa sababu napenda kwenda viwanjani kujifunza kwa walimu ambao wametutangulia, ambao wana uwezo kuliko sisi, kwa sababu football kila siku ni kujifunza. Kwa hiyo mimi naona ni kitu cha kawaida kwa sababu tumeumbwa, coaches tunaajiriwa, tunafukuzwa, tunajiuzuru.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, haviwezi kunitoa mchezoni kwa maana kwamba sababu sipo kwenye klabu niache kujifunza kile ambacho napenda kujifunza.
Tutarajie kumuona Edna pia kwenye timu ambayo ipo kwenye soka la ushindani hivi karibuni, inawezekana ikawa ni wanawake ama ni ya upande wa pili.
Yes, tegemeeni hivyo. Tuonane msimu ujao.
Msimu ujao tutarajie hapa hapa Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam?
Yes. Kokote tu mimi naweza kufanya kazi, sio lazima Dar es Salaam.
Una kipi cha kumwambia shabiki ambaye anatamani kumuona Edna kiwanjani akifanya kazi yake ya ukocha siku zote?
Mimi nafikiri wao wavumilivu tu kwa sababu mimi kazi yangu ni kufundisha mpira. Nitarudi wakati wote nitafundisha na nitaendelea pale ambapo nilikuwa nimeishia.
Walikuwa bora kwenye nidhamu ya mchezo, nidhamu kwenye kujilinda, nidhamu kwenye kushambulia. Utegemei kwamba unaweza ukapata nafasi nyingi kwenye wapinzani aina ya Raja Casablanca ambao ni top notch, tunasema hivyo, ni best performer, na huyu ana crown ya kuwa bingwa wa Afrika kwenye season iliyopita. Kwa hiyo huwezi kutarajia kwamba utapata nafasi nyingi sana, though zilipatikana na wakuweza kucapitalize kwenye baadhi, lakini hiyo moja ambayo aliweza kuicapitalize Jean Barek unamsifu kwa sababu hawezi kuwa bora, yani hatuwezi kusema we sio bora kama unaweza kuishake defense ya bingwa wa bara. Yes.
Unadhani mtaji waliopata hii leo Simba goli moja itakuwa chachu ya kuendelea kusonga hatua zinazofuata?
Huu ni mtaji na huu ni ushindi, lakini kwenye mechi ya pili hakutakuwa na ushindi, kutakuwa na means ya kuvuka. Hiyo ni task ya mwalimu na kunyanyua vichwa vya wachezaji. Atajua ni namna gani anatengeneza mpango, though tunasema ni ngumu, lakini wanasemaga siku zote ili yani milima ipo kwa ajili ya kupandwa. Yani mlima huu ni mrefu, ni mgumu, ni mzito, lakini uko pale kwa ajili ya kupandwa. Na football, kwa sababu ya kuwa football na kupendwa na watu wengi, ni kwa sababu ya kutoa matokeo yanayofurahisha na kushangaza kwenye wakati ambao wewe udhanii kwamba ndivyo ambavyo inatakiwa.